هذا هو الإسلام. هذا هو الإسلام.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukirudi tena katika darasa hadha huwa alislam, HUNU NDIO UISLAMU, katika kuzungumza juu ya alkulliyat alkhams ama aldharuriyat alkhams, mambo ya dharura matano ambayo tuyahitaji sisi katika maisha yetu. Tulisherehesha la kwanza la hifdhu din, kuhifadhi dini. Tukaingia katika kulizungumza la pili, nalo ni hifdhu nafsi, kuhifadhi nafsi. Katika jumla ya dharuriyat alkhams, mambo ya dharura matano ambayo sharia ya Kiislamu imemulika vizuri juu ya mambo kama hayo, ni la pili ni hifdhu nafsi, kuhifadhi nafsi ya mtu. An-nafsu al-muhtarama, nafsi yenye kuheshimika. Tukaeleza katika darasa iliyopita makusudio ya an-nafsu al-muhtarama, nafsi yenye kuheshimika ni ipi? Tukasema ni ile nafsi ambayo imekuwa ni muhtarama, yaheshimika kwa sababu imebeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ama haina la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini yatoa kodi, yatoa jizia. Ama imeishi katika al-aman, katika hifadhi ya waliobeba la ilaha illa Allah. Nafsi kama hizi sampuli tatu ambayo yakusudiwa na kupatiwa jina la an-nafsul muhtarama ndiyo inakusudiwa katika la pili kati ya mambo ya dharura matano, la hifdhu nafsi, kuhifadhi nafsi. Kila nafsi iliyobeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni lazima ihifadhiwe. Kila nafsi ambayo yaishi na waliobeba la ilaha illa Allah kwa njia ya amani, pasi na vita, pasi na balaa, pasi na matusi, nafsi kama ile ni lazima ihifadhiwe. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatalukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawakatazi nyinyi mliobeba la ilaha illa Allah, anil ladhina, na wale ambao lam yuqatilukum fid din, hawajawapiga vita nyinyi katika dini. Hajawakataza na jambo gani Mola Subhanahu wa Ta'ala? Hajawakataza antabarruhum, kuwatendea wema, wa tuqsitu ilaihim, na kuwafanyia uadilifu.
Innama yanhakumullahu anil ladhina qataluukum. Kwa hivyo an-nafsul muhtarama, nafsi yenye kuheshimika inayokusudiwa hapa ni nafsi iliyobeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ama nafsi ambayo yaishi na waliobeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah pasi na vita, pasi na balaa, ama nafsi ambayo iko katika daula ambayo bendera inayopeperuka hewani ni ya la ilaha illa Allah, lakini nafsi kama ile imeamua kulipa kodi, kulipa jizia. Ama nafsi ambayo imeishi chini ya dhamana ya waliobeba la ilaha illa Allah, nafsi kama ile kuitendea uadui, kuiua, kuimaliza ni jambo ambalo limekatazwa katika sharia ya Uislamu. Kwa hivyo suala la pili katika masala matano, ama jambo la pili katika mambo matano ya dharura ni hifdhu nafsi. Baada ya hifdhu dini, la pili ni hifdhu an-nafsi. Ikiwa tumeelewa ni nafsi gani inayokusudiwa katika kuhifadhiwa, tukatoka hapo kuingia katika sehemu ya pili ya maelezo, namna walivyokuwa wakiishi na namna walivyokosa miondoko ambayo itawawezesha kuweza kuhifadhi nafsi katika jamii ya waliokuwa wakiishi katika kipindi cha jahilia, Waarabu katika mji wa Makka ama Madina, Hijazi kwa jumla, ama katika jamii ya Wafursi waliokuwa wakiabudu moto, ama katika jamii ya Warom, ama katika jamii nyingine zozote ambazo kwamba zilikuweko kabla ya kutumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Utapata Qur'ani yatupige mifano kutuonyesha kwamba walikuwa hawajali wao kuiua nafsi kwa sababu ya udhaifu wake yule mtu, ama kwa sababu ya ufukara mtu anaouogopa katika maisha yake, aona huyu nikimbakisha ataniletea ufukara, ama kwa kuchelea aibu, kuona kwamba huyu ataniaibisha. Katika jumla ya mifano ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipiga katika Qur'ani, atuambia wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Wa idha bushira ahaduhum bil untha, zamani anapokwenda kupatiwa bishara mmoja wao kwamba nyumbani kwako kumezawa mtoto wa kike, basi dhalla wajhuhu muswadda, uso wake hubadilika ukawa mweusi, wa huwa kadhim, na hali ya kuwa ajificha ama aficha hasira zake. Yatawara min alqaumi, ajiepusha na watu, ajificha ficha. Min su'i ma bushira bihi, kwa sababu ya bishara mbaya ambayo amepatiwa. Ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab, huwa akifikiria mara mbili mbili, huyu kijana mimi wa kike nibaki naye na hali ya kuwa ni mnyonge, ataniletea aibu, huyu atakwenda kushika mimba za haramu huko nje, ataniletea aibu, ama nene nikamtumbukiza katika mchanga mzima mzima. Ala saa ma yahkumun, hakuna hukumu wanayoitoa ni hukumu mbaya, na hakuna hukumu mbaya zaidi ya hiyo, ni uovu mno wa hukumu wanaoitoa, nao ni kwenda kumzika ule mtoto wa kike mzima mzima. Hii ni mifano ambayo Qur'ani yatupatia kutuonyesha kwamba hawa hawakuwa na misingi ambayo itawezesha kuweza kujua thamani ya nafsi ya mtu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwa hadithi tuliyoisoma, Mtume akisema kwa mapokezi ya Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma jami'an, akisema kuwa Bwana Mtume Muhammad azungumza akisema, lam yazalil mar'u ala fushatin fi dinihi ma lam yusib daman harama, mtu hatoacha kuwa na nafasi katika dini yake mwida itakapokuwa hajagusa damu haramu. Yani wewe ikiwa umefanya ya kufanya ya makosa, una nafasi katika dini yako kwa Kwa maelezo ya kwanza ya kuweza kutubia na kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama una nafasi katika dini yako yale madhambi Mwenyezi Mungu kuweza kukufutia na ukawa unao uwezo wa kufanya ibada kuendelea. Ma lam yusib daman harama, mwida itakapokuwa hajaua. Ukienda mtu akienda akishakuua nafsi ambayo ni muhtarama, nafsi yenye kuheshimika, aidha yaheshimika kwa sababu ina la ilaha illa Allah, ama yaheshimika kwa sababu yaishi na waliobeba la ilaha illa Allah kwa njia ya amani, haina matatizo yoyote, ama yaishi na waliobeba la ilaha illa Allah chini ya dhamana yao, yani waliobeba la ilaha illa Allah kwake yeye ndio insurance yake. Wewe ukenda ukaiua nafsi kama ile, basi Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akwambia hapo wewe nafasi katika dini huna tena. Ikiwa tumeelewa hayo, hakuna kanuni yoyote katika dunia hii ambayo imezungumzia kwa ukweli wa kukata, si masala ya propaganda na kujionyesha na kuweka mabango na kuweka matangazo, la, yani ilizungumzia na ikawa yatimiza kwa kukata kwamba hivi ndivyo inavyofaa kufanywa katika suala zima la kuhifadhi nafsi ya mwanadamu. Wacha kuhifadhi nafsi yenye kuheshimiwa, tuweka kando nafsi yenye kuheshimiwa, kuhifadhi nafsi ya mwanadamu zaidi ilivyohifadhi na ilivyozungumzia sharia ya Kiislamu. Bimaana watu duniani ikiwa wataka kuhifadhi nafsi za watu zisipotee, aidha kwa kuuliwa ama kwa kutishwa ama kwa kumalizwa ama kwa kutiwa dosari, kwa kutiwa illa nafsi kama zile, basi ni waje wateke katika kisima cha Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Uone amma qarib, kwa muda mfupi sana mambo yatasawazika. Mtu ataweza kutoka kwa mguu pale alipo kwenda masafa ya mbali, haogopi ila mnyama mwitu wa hatari aweze kumdhuru. Lakini kwa kuogopa binadamu hataogopa binadamu, kwa sababu ajua mikakati inayoendelea na inayotekelezwa ni ile aliyokuja nayo Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Kama vile ilivyopatikana wakati wa Bwana Mtume Muhammad alipoingia katika mji wa Madina, na ikawa Ausi na Khazraji wakiuana kila leo, kwa kutia guu lake Bwana Mtume Muhammad na kutoa mafundisho aliyokuja nayo kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikawa yule aliyekuwa akimuua mwenzake jana leo ni nduguye wa damu, mpaka yafika katika hali hata wageni ambao wameingia, mtu yuko tayari kumwambia mwenzake baiti laka nisfuhu, mali laka nisfuhu, wa hatta zawjatayya, yani mali yangu nusu yako wewe, nyumba zangu mbili hizi moja yako wewe, na hata wake zangu wawili hawa, chagua unayemtaka nitamuacha, akimaliza idda akiridhika kuolewa na wewe nitakusimamia nikuozeshe. Hawa ni watu ambao walikuwa kuua kwa wao ilikuwa si chochote si lolote, bali ilikuwa ndiyo mtindo ulioko. Mtu hawezi kufika katika malengo yake ila kwa kutekeleza mauaji. Sasa yapi ambayo yaliweza kuwafanikisha na kuwafaulisha na kuwaondoshea janga kama hilo? Kwa sababu waliingia katika daira ya Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, kwa ashariatu samha alhanif iliyotoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam. Tulisoma aya hiyo kuonyesha uzito wa suala kama hili. Kwa neema kama hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakumbusha ndani ya Qur'ani akiwaambia, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenu nyinyi wakati mulipokuwa ni maadui nyinyi kwa nyinyi, yadhribu ba'dhukum riqaba ba'd fa anqadhakum minha. Adhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum, ay fa'alafa Muhammad ibn Abdullah baina qulubikum. Sayyidina Muhammad akaja akazowezesha akafungamanisha kati ya nyoyo zenu, na mulikuwa muko katika ukingo wa shimo la moto. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Muhammad ibn Abdullah akaja akawaokoa na shimo la moto kama hilo, akaweka undugu, ikawa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Ash-shari'atu al-islamiyatu samha ndiyo ya pekee ambayo yaweza kuhifadhi suala kama hili. Ukirudi tarehe 10 Disemba katika mwaka wa 1948, yani 1948, katika suala ambalo walilikalia Al-Umamul Muttahida, Umoja wa Mataifa, katika suala zima la kutaka kuhifadhi huququl insania, haki za kibinadamu, katika maandiko walioandika vifungu visopungua 30, vichukue vyote vile uvisome. Haya ni masala ambayo ukiingia katika mitandao waweza ukayapata haraka haraka, pamoja na kuwa pana vitabu mustaqilla, vitabu ambavyo kwamba vimeandika masala hayo yale waliokubaliana wataweza kuyatekeleza namna gani katika kuhifadhi haki za mwanadamu. Ukiyatizama hayo, hata kuzishindanisha na sheria ya Kiislamu, yani kukompea, yani kusawazisha na yaliyokuja katika Uislamu ni aibu, sawa kwa njia ya mbali, sawa kwa njia ya karibu. Uislamu umetupatia yapi katika kuhifadhi nafsi ya mwanadamu? Uislamu umetupatia masala haya mawili, yani njia za kuhifadhi nafsi ya mwanadamu. Uislamu umetupatia njia mbili. Pana wasail vipelekeaji ama njia ambazo kwamba ulama wanaozungumzia hizi dharuriyati alkhams, mambo ya dharura matano ambayo leo tuko katika ya pili, inao ni hifdhu nafsi, kuhifadhi nafsi. Uislamu watuzungumzia wasail wiqaiya, wasail wiqaiya. Pili, Uislamu umetuwekea wasail ilajia. Ni zipi wasail wiqaiya na ni zipi wasail ilajia? Wasailun wiqaiya ni njia ambazo zitakuhifadhi usiingie katika suala kama hilo. Njia wiqaiya, wasail wiqaiya ni zile njia ambazo ukizifuata suala la kuua wewe utakuwa uko mbali nalo kabisa. Wasail ilajia, yani njia za kutibu, ilaji ni tiba, dawa. Ni baada ya kwamba mtu ameingia katika suala hilo, pana wasaili gani za kumfanya mtu atoke, ama kuna njia gani ambazo kwamba zimewekwa. Sasa utapata wasaili kama hizi huwezi ukazipata kwingine kokote. Katika wasail wiqaiya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sharia ya Kiislamu, kwa kuwa watu hawaendi wakauana ama mtu hainui mkono wake akamuua mwenzake kwanza, ila yani mtu hamuui mwenzake ila baada ya kwamba pana sababu, sio pana sababu ambayo kwamba imepelekea nyinyi kutaka kuuana. Mfano wa ile iliyozungumzwa katika Qur'ani, idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Ni kwamba huyu alitakabaliwa sadaka yake, huyu hakutakabaliwa, chuki ikasimama, Utesi ukaingia. Sasa kwa kuwa suala la utesi ndilo ambalo kwamba litawapelekea watu mpaka wapangiane njama za kuuana, baada ya kwamba watu wamepelekana makotini, mahakamani, matusi katika mitandao, kutukanana, SMS za kawaida na za WhatsApp na za Facebook na magurupu kuingia, vita vya watu wawili visambae viende kwa wanafunzi na marafiki na ndugu na familia. Uislamu ukatuambia hey, suala la kuteta katika Uislamu marufuku. Vipi tulione uzito suala hilo lio ni marufuku? Mtume asimame kwa hasira aseme la yadkhulu jannata qati'un, haingii peponi mtu ambaye atakata kizazi chake. Mtume asimame kwa hasira aseme kwa ukali, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathi layalin, sio, haifai kwa Muislamu kumuhama Muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu. Sasa haingii peponi na si halali watu wawili kuweza kuteta. Kwa nini tuharamishiwe la kuteta? Kwa sababu lisije likatupelekea katika suala zito zaidi, nao ni alqatlu, kuua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Mwaonaje nyinyi mkaishi katika ardhi hii mkawa mfanya ufisadi katika hii ardhi, an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, na mukakata kizazi chenu. Ulaika, hao ambao watafanya hayo, alladhina, ndio wale ambao la'anahumullah, Mungu amewalaani. Yani bimaana waishi watu watakavyoishi, inshallah taala wawe ni binadamu wa kawaida, inshallah taala wawe ni binadamu ambao wamebeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, inshallah taala iwe ni binadamu waliobeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kisha ni wasomi katika dini. Inshallah taala wawe ni Waislamu waliobeba la ilaha illa Allah, ni wasomi katika dini, tena ni katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad, yani ni katika Ali Baiti Rasulillah, ni katika masharifu. Likiwa liko suala la kukata kizazi ambalo ni suala la kwanza lililozungumzwa katika Uislamu la hifdhun nafsi, lisije likapelekea watu kwenda kuuana, basi watu kama wale mwida itakapokuwa hawajaamua kufanya sulhu na kupatana, waelewe kuwa laana ya Mwenyezi Mungu yawashukia. Na hii useme kwamba ni hadithi dhaifu, la, ni aya katika Qur'ani. Fungua suratu Muhammad, soma suratu Muhammad mwanzo mpaka mwisho, utaipata aya kama hii. Fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio ambao Mungu amewalaani. Ina maana sisi tuketi katika madarasa na ikawa tuko na shahna kati yetu sisi kwa sisi, badala ya kupata thawabu za itikafu na thawabu za darasa na thawabu za qala Allahu na qala Rasulullah, tukiwa tuko katika kikao cha kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, badala ya kupata thawabu za kumswalia Bwana Mtume Muhammad, kumbe twajidanganya, twajipumbaza, kumbe ni kwa uhakika wa maneno ni laana ya Mungu yatushukia, wal iyadhu billah. Wama maana laana? Maana ya laana nini? Ni albu'du an rahmatillah, ni mtu kuwekwa mbali na kuepushwa na rehma za Mwenyezi Mungu. Wewe ikiwa Mwenyezi Mungu hakusikitikii, amekuweka mbali na sikitiko lake, wewe watarajia katika dunia hii na akhera unaoikimbilia, nani atakayekusikitikia? Ikawa wasail wiqaiya katika jumla za njia zilizowekwa za kuhifadhi watu wasifikie katika suala la qatlu nafsi, bal lipatikane la hifdhu nafsi, ni tahrimul mukhasama, yani kuharamishiwa kule kuteta, kuharamishiwa kuteta kabisa. Watu waishi hali ya kuwa almuslimu akhul muslimi. Hizi si nyimbo kwa watu waimbishwa tukisoma tukiwa wadogo, la, ni Maneno twaimbishwa ya Bwana Mtume Muhammad yaingie katika nyoyo zetu, tukikua yaweze kufunguka. Almuslim akhul muslim. Mbona mimi wacha kwa kuwa ni Muislamu mwenzangu, mbona huyu ndugu yangu tu baba na mama, mbona huyu ni mzazi wangu tu, mbona huyu ni ammi yangu tu, mbona huyu ni mjomba wangu tu, mbona huyu ndugu yangu tu, mimi niko mbali na yeye. Mimi Uislamu wangu una question mark, una alamatu sual. Almuslimu akhul muslim. Hii ni wasail wiqaiya ya kwanza. Wasail wiqaiya, njia za kuhifadhi ya pili iliyowekwa ni kuonyesha ukubwa wa suala kama hilo kwa atakayelifanya, yani suala la kuua kwa atakayelifanya limewekwa ni suala kubwa sana. Aya tuliyoisoma iliyoko katika Suratul Nisa, yoyote ambaye ataiua nafsi mu'min tena amdan, kusudi, basi huyo ni mtu ambaye ataingizwa katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ghadhiba Allahu alayhi, Mungu amemkasirikia, wa la'anahu, na amemlaani, wa a'adda lahu adhaban adhima, Mwenyezi Mungu amemwandalia na adhabu kubwa. Yani katika kosa moja Mwenyezi Mungu ameshusha hasira zake, ameshusha laana yake, kisha ameandaa na adhabu kubwa siku ya Kiyama. Mbona asilizungumze tu kwamba falahu adhabun alim? Kwani atakayeingizwa katika adhabu Mungu yuko radhi na yeye? Hayuko radhi na yeye. Atakayeingizwa katika adhabu asiingizwe katika pepo, huyo hana laana ya Mungu? Anao laana ya Mungu. Mbona huku kusizungumzwe, huku kuzungumzwe? Kwa sababu ya kuonesha kwamba hili ni kubwa zaidi kuliko hili. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia, haui mwenye kuua nafsi muhtarama ila madhambi yale hurudi kwa binadamu yule wa kwanza, kwa sababu liannahu awwalu man sanna alqatla, kwa sababu yeye ndiye mtu wa kwanza aliyeweka mwendo wa mtu kumuua mwenzake. Fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha min an-nadimin. Wasaili ya pili ni tahrimu alqatl itlaqan. Wasaili ya kwanza wiqaiya ni tahrimu mukhasama, kuteta. Wasaili ya pili wiqaiya ni tahrimu alqatl. Wama kana limu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, mu'min mpaka kumuua mwenzake ni khata au amdin, katika vile vigawanyo vitatu vya kuua. Mu'min hamuui mu'min mwenzake kwa kusudi, kwa sababu ajua pana masala makubwa sana hapa, hana tena nafasi katika dini. Hii njia ya pili. Njia ya tatu ambayo tumepatiwa katika wasail wiqaiya ni tarku hamli silahi, kuacha kubeba silaha. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia, man hamala alaina silaha falaysa minna, yoyote ambaye atabeba silaha kwa ajili ya kutaka kumtisha na kumpiga Muislamu mwenzake, hata kama ni kijibakora umekibeba kwa ajili ya kumtisha mwenzako tu, basi Mtume asema falaysa minna, hoyo si katika sisi. Asijihesabu kwamba katika sisi, bimaana usijihesabu wewe ni katika watu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Bimaana usijihesabu wewe kwamba ni katika Waislamu, huko katika Uislamu, madamu umebeba silaha kuwabebea Waislamu wenzako ama kuwabebea ambazo ni nafsi muhtarama huko katika Uislamu. Kubeba silaha hapa, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alizungumza kwa njia hizi mbili. Njia ya kwanza ni kubeba silaha kwa ajili ya kutaka kumdhuru mwenzako, na njia ya pili aliyoizungumza Bwana Mtume Muhammad ni kubeba silaha mtu kujidhuru yeye mwenyewe. Kwa njia zote mbili, hii ni kutishia, hii ya pili ni intihar. Zote zikawa zimeharamishwa na zikawa zote zimetiwa katika wasail wiqaiya, katika njia ambazo zitakupelekea kuweza kuhifadhi nafsi. Utakapomtisha mwenzako, tutasoma hadithi madrasa tukisoma, la yushiru ahadukum ila akhihi bisilahi, sio Mmoja wenu asimwashirie nduguye silaha, falaalla shaitanu yanza'u fi yadihi fayaqa'u fi hufratin minan nar, henda shaitani akaja akakupiga mkono nyuma huku ikamdunga yule, wewe nitakudunga. Shaitani naye akaja naye akausukuma mkono wako, sukuma papo, umedunga kweli, fayaqa'u fi hufratin minan nar, ukawa ni sababu ya kwenda kuingia katika shimo la moto. Usibebe silaha, man hamala alaina silaha falaysa minna. Katika kazi alizozifanya al-Imam al-Ustadh al-A'zam Sayyidina al-Faqih al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, aliyefanya kazi kubwa katika Uislamu, hasa katika Sadat Ali Ba'alawi, alipokuwa ameingia katika Wadi Hadhramaut, vita vilivyokuwa vikiendelea vya makabila, yeye aliuchukua upanga akauvunja, fakasara saifa, akauvunja ule upanga. Sinyi mmekuja kwangu mimi mwataka mahakama, basi mahakama ya kwanza ni hunu upanga, pap, kauvunjilia mbali. Akampatia Sayyidina Said bin Isa al-Amudi. Ikawa ishara ya kwamba panapotabikishwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad katika daula ambazo kwamba tuzishuhudia, sawa iwe Somalia ama Yaman ama Iraq ama Saudia ama kokote kutakapokuwa, itakapokuwa imetabikishwa mafundisho aliyoyatoa Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam katika suala zima la hifdhu nafsi, si intahat almas'ala, amani itapatikana, hakuna tatizo lolote. Man hamala alaina silaha falaysa minna, ama man ashhara alaina silaha falaysa minna, atakayetutolea silaha kutaka kututisha, basi huyo si katika sisi. Masala ya intihar, mtu kwenda kujimaliza, sawa ujimalize kwa kujiporomosha kutoka juu mpaka chini, ama ujimalize kwa kunywa sumu, ama ujimalize kwa kujidunga silaha. Mtume alayhi salatu wasalam kwa hali zote tatu hizi, ama kwa njia zote tatu alizizungumza kwa ukali akisema, man qatala nafsahu bihadidin, mtu ambaye ataiua nafsi yake kwa chuma, bimaana kisu ama panga, basi fahadidatuhu, kile chuma chake kitakuwa chiko katika mkono wake, ajidunga katika tumbo lake na yuko katika moto wa Jahannam, khalidan mukhalladan fiha, hali ya kuwa mwenye kukaa milele ya milele, hatotoka. Na yoyote ambaye kwamba atajiua, atajimaliza kwa kunywa sumu, basi ile sumu fa innahu yatahassahu, atakuwa akihisi uchungu wake ndani ya moto wa Jahannam, khalidan mukhalladan fiha. Na yoyote ambaye atajimaliza kwa kujitupa kutoka juu angani, kujibwaga chini, basi huyo atakuwa atoka juu yuenda chini na hali ya kuwa yuko katika moto wa Jahannam. Yani badala ya kuomba ametiwa katika moto wa Jahannam, kisha adhabu ambayo kwamba yaendelea kule ndani kwa ndani katika moto ni kutoka juu kwenda chini. Yeye kila saa apanishwa kwenye jabali ama kwenye gorofa, akiyaporomoka kwenye, kullama nadijat juluduhum badalna juludan ghayraha liyadhuqu al'adhaba. Hizi ni wasail wiqaiya ambazo ukirudi sawa ziwe ni kanun wad'i kenyi, sawa iwe ni kanun wad'i alami, hutaweza kupata hizi wasail wiqaiya, hizi wasail, njia za kuhifadhi nafsi, kuhifadhiwa zilizowekwa katika Uislamu, huwezi ukazipata katika kanuni yoyote. Wasail sampuli ya pili kumalizia ni wasail ilajia, kwa sababu pana watu hata ukawazungumzia namna gani, henda mtu akaingia katika kosa. Sasa iwe atarudi amdanganye Mungu aende hija na umra, kwa kuwa Mtume alayhi salatu wasalam amesema kuwa man hajja falam yarfuth walam yafsukh rajaa ka yaumi waladatuhu ummuhu. Ndio suala ambalo kwamba atazima suala la kuua, la hasha wakal. Pana wasail ilajia, kwa sababu lau itakuja katika masala kutaka kufuta madhambi yangu mimi ya kuua, nende nikatekeleze ibada ya haji, basi itakuwa hakuna wasail ilajia. Hiyo si njia za dawa, kwa Kwa sababu na mwingine pia atafanya vile vile, kisha atakwenda zake wapi? Kwa hivyo suala la mauaji litakuwa likiendelea. Uislamu ikaweka wasaili ilajia, njia za dawa kwa mtu yoyote ambaye ataingia katika suala hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, muna kuishi, muna uhai katika kutukuliana kisasi enyi wenye akili. Vipi pana uhai katika kutukuliana kisasi wenye akili? Si huyu ameua? Naam, ameua. Kisasi nini? Na yeye auliwe. Sasa itakuwa ni mtu mmoja amekufa ama ni watu wawili? Wenye shubha kutaka kutia shubha katika Uislamu kwambia mbona hii Qur'ani yenu yazungumza namna hii? Yatuambia walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, yani nyinyi katika kisasi mna uhai, mpata kuishi enyi wenye akili. Huyu ameuliwa ni mmoja, angalau huyu aliyeua abakishwe, apate mtu ambaye nani, apate counseling, sio? Apate mtu ambaye atamsafisha akili yake, atamtuliza, atamuonyesha kwamba hili ni suala, akanseliwe akili yake. Sasa nyinyi mtuambie ameua kisha na yeye aende akauliwe, na kukufanyika suala hilo ndio kupatikana uhai kuishi. Mambo gani haya? Lakini Mwenyezi Mungu hapa amezungumza neno moja siri, lazima mulielewe. Waliozungumziwa maneno haya ni ulil albab, wenye nini? Wenye akili. Mwenye akili yoyote wakati ukimwambia wasail ilaji zilizowekwa katika Uislamu, njia za tiba zilizowekwa katika Uislamu kwa mtu atakayeua na yeye achukuliwe kisasi cha kuuliwa, atakwambia hapo mpana maisha, hapo watu wataishi. Muulize suala, kwa nini watu wataishi? Mpe hoja huyu huyu ambaye akili yake imefunikika, si watu wawili watakuwa mmalizika hawa? Atakwambia la, yule ambaye ataka kwenda kuua wakati akijua wazi kwamba linalotekelezwa hapa ni sharia ya Muhammad ibn Abdullah iliyokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikiua nitauliwa, itakuwa ni wasail ilajia, itamsitisha lile, litamkomesha asende kulifanya. Kwa hiyo badala ya nafsi mbili itakuwa hakuna nafsi hata moja iliyouliwa, sio? Itakuwa huyu amezuia mkono wake asiende kumuua mwenzake. Kwa nini asimuue? Kwa sababu ajua mimi nikimuua huyu hakuna masala ya counseling hapa, la kwamba nitapelekwa rehab, nikakanseliwe, nikaambiwe, nikaangaliwe, pengine huyu alikuwa na wazimu ama vipi vipi, kisha kutoka pesa za urongo na ukweli, majaji wa hongo wazimu, khalas masala yamekwisha, mtu atoka atembea huru kabisa. La. Ajua nikiua na mimi nitauliwa. Hii ni wasail ilajia ya pekee ambayo iko katika Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akazungumza kwamba kwa sifa yoyote mtu atakayokuwa nayo ni lazima kisasi atekelezewe. Alhurru bilhurri walabdu bilabdi waluntha biluntha biluntha waluntha biluntha faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bilma'rufi wa ada'un ilayhi biihsan dhalika takhfifun min rabbikum. Ukirudi katika ayat za qisas utapata yameelezwa kwa steji zote, sawa iwe ni qatlu amdin ama iwe ni khata'u mahdhin ama iwe ni amdu khata. Kwa njia zote tatu. Pana mtu ameua kwa kukusudia, nao ni kuchukua kinachoua, ukampiga mtu kwa kukusudia kumuua, pale ni wewe nawe uuliwe. Na ikiwa hutouliwa, wale wenye damu wakawa wamesamehe, sheria haikwambia bado wewe unacho. Pana dia lazima ulitoe mughalladha, zito. Ngamia ngapi? Ngamia 100. Ngamia mmoja shilingi ngapi? Naam, ngamia mmoja shilingi ngapi? About 40 50. Hakuna anayejua hapa? Aye, mega. Naam, naam, 70 75. Ngamia mmoja 70,000. Tufanye 70,000. 70,000 times 100 is equal Naam, mbona naam, 700, naam, milioni 7. Una hakika? Yani 70 times 100, yani 100 mara 70, haiwezekani kuwa milioni 7. Naam, 70,000 mara 100 ngapi? Milioni 7. Ha? Naam, 7 million. 7 million wewe watoa ni dia ya mtu mmoja ulimuua. Hebu zunguka katika al-Umam al-Muttahida zote hizi kanuni wadhi'i, ni wapi pameelezwa kwamba wewe ukiua ni lazima utoe 7 million? Naam, iko. Na ndio tukazungumza kwamba watu wanapokuwa wataka, hatuko katika kuzungumza masala ya dia na masala ya mtu kuua kukusudia, masala ya mtu kuua kukosea, masala ya mtu kwamba amekusudia lakini hakusudia kumuua mtu ameua. La, tuko katika kutoa mifano ya kwamba suala la hifdhu nafsi, kuhifadhi nafsi, huwezi ukapata marakibisho yake ila katika Uislamu. Kwa haya Mwenyezi Mungu atuafikie, atujalie ni katika wenye kuhifadhi nafsi za kila mmoja wetu. Atubarikie Mola tuweze kuondoka katika miondoko aliyotaka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwetu sisi. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum.
هذا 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 هو الإسلام. هذا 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 هو الإسلام.